Mimi naitwa Hiza Francis, ni mwenyekiti wa kamati iliyoteuliwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya kushughulikia mgogoro huu wa Mabwepande kwa kupima viwanja na kuwagaia wananchi. Leo zoezi tunaloenda kulifanya ni kupanda mawe kwenye viwanja vya wananchi, kupanda mawe ili sasa wananchi hao waweze kupewa hati, wasibuguziwe tena, kusiwe na matapeli ambao wanakuja na kuendelea kuuza viwanja bila idhini, bila makubaliano yoyote. Tunaondoa wizi wa viwanja. Kwa hiyo leo zoezi letu na mkutano ambao tumeufanya hapa ni kuanza sasa rasmi upandaji wa mawe kwenye viwanja hapa Mabwepande.
Jina naitwa Muhajina Kasim Obama, ni diwani wa kata Mabwepande. Leo kuna mtu kwa anaishi hajui kesho yake ikoje, akifa mwanae atamwachia urithi gani. Lakini leo DDC wameingia, wameanza leo wanaanza utaratibu wa kufanya dodoso na wa kuweza kuwapandia wananchi mawe. Yaani inamaanisha kwamba kuwamilikisha rasmi. Na hawa ndio wamiliki wa eneo hili. Kwa hiyo ndio wenye haki ya kuwamilikisha wananchi, si mtu yoyote. Nazungumza kwa sababu gani? Kwa sababu DDC washaita hati yao na umiliki wao kwenye ofisi yangu kwamba wao ndio wamiliki halisi. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuingilia kati mgogoro wa kata Mabwepande. Ulikuwa ni mgogoro sugu maarufu sana. Mgogoro umeanza miaka 20 iliyopita, lakini leo kwa utawala wake mgogoro utakwenda kuisha. Unaisha kwa busara. Huu ndio utaratibu kwamba sasa wenye mashamba wanakuja na kaa mezani na wananchi na kuwapimia.
Lengo letu ni kuupanga mji wa Mabwepande na kuachana na squattering iliyopo katika ile eneo. Kuna ujenzi hafifu, kuna ujenzi holela, watu wanauziana maeneo mara mbili mara tatu, migogoro ni mingi, kila kunapokucha mgogoro unaendelea. Kwa hiyo kwa kikao chetu cha leo baadhi ya wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba hawashirikishwi, hakuna vikao na wananchi, lakini sisi kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani na serikali yote ya kata tumekubaliana tukaja tukaongea na wananchi wa hapa Mabwepande.
Naitwa Abdurazaki bin Ali. Kwanza tuseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, sisi wote ambao tunaishi humu katika mji huu na dhuluma ambazo zilizotukuta humu kwa muda mrefu zaidi, mpaka leo hii kuja serikali ya DDC kuja kuwaokoa wananchi ambaye tumeteseka kununua maeneo haya na kuja kufanyiwa mashtaka mbalimbali, kuja kufanyiwa matisho ya kuvunjiwa. Leo hii tunasema kwamba sisi kama wananchi tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hayo ambayo wamewaleta DDC kuja kutuokoa na kuja kutupimia na kuja kutukabidhi kama wananchi wana haki ya kuishi katika nchi hii. Kwa sababu mwanzo kwa tukitwa sisi wavamizi, hawa ni wavamizi. Mvamizi atoka nchi gani? Sisi ni Watanzania, walioingia wameondoka, wametuachia sisi ambaye tulionunua, leo tunaishi leo hii hapa. Kwa hiyo kuja kwa hawa DDC sisi imetupa faraja na raha, kwa sababu sasa tutakuwa na uhuru, tutakuwa na amani, tutakuwa kama Watanzania halali wenye kuishi katika mji huu.